Hapa. Hali gani?
Salama salama kabisa.
Jumbe, mbona kama una furaha sana?
Ninao furaha kubwa sana. Kwanza nijitambulishe kwa majina yangu, naitwa Pasco William Chibala. Mimi ni katibu wa jimbo la Iringa mjini, na furaha hii nilionayo ndio furaha walionayo watu wa jimbo la Iringa mjini kwa sasa.
Bado matokeo hayatangazwa rasmi na msimamizi wa uchaguzi, lakini tumeona alichokitwiti mwenyekiti na tumeona taarifa ambazo zinaendelea kuenea chini kwa chini. Ni kitu gani hasa ambacho wewe kilikushawishi ukampigia kura Tundu Lissu?
Kwanza chama kilipofika tulikuwa tunahitaji mabadiliko ndani ya chama. Nichukue fursa hii kabisa kumshukuru mwenyekiti wetu wa chama taifa ambaye amemaliza muda wake kwa sasa, mheshimiwa
Bado hajamaliza mpaka tangazo,
ameshamaliza, kwa sababu sisi wajumbe tumekwisha kuamua
bado hajatangazwa.
kwa vyovyote itakavyokuwa ni lazima matokeo yatangazwe, na tunaamini kwamba mwenyekiti wa sasa ni Tundu Antipas Lissu. Huo ndio uhalisia wa mambo na ndicho ambacho ninachoweza kukuambia.
Akiingia amesha, kama atatangazwa baadaye, maana yake ataingia madarakani, atakuwa mwenyekiti wenu. Jambo gani ambalo unatamani walifanya kwa pamoja yeye na mwenyekiti ambaye atakuwa amemaliza muda wake matokeo atakapotangazwa?
Kwanza kabisa, kwa mujibu wa katiba yetu, mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake, baba yangu Freeman Aikaeli Mbowe, kwanza atakuwa mjumbe wa kamati kuu kwa mujibu wa katiba wa kudumu, sawa. Kwa hiyo mimi ninaamini hakuna ambacho kimeharibika, na mimi ninachoamini Freeman Mbowe ni mwalimu, ni mkufunzi wa demokrasia za nchi hii. Yeye ndiye amewaibua wakina Tundu Lissu na vijana wengi ambao unawaona leo wakina Heche ni vijana ambao wamekulia mikononi mwa mwenyekiti Freeman Aikaeli Mbowe. Kwa hiyo mimi ninaamini ushindi wa Tundu Lissu ni ushindi wa Chadema, ni Chadema imeshinda, lakini pia ni demokrasia imeshinda. Nyie waandishi wa habari ni mashahidi, tangu jana saa 4 tumeingia kwenye ukumbi huu wa Mlimani City, mmeona kila kitu kilikuwa wazi. Tumepiga kura wazi, kila kitu uchaguzi, kura zimehesabiwa kwa uwazi na ukweli. Kwa hiyo sisi tunachoamini ni demokrasia imekuwa ndani ya chama chetu, na huu ni muda ambao tunaomba mwenyekiti wetu aliyemaliza muda wake akapumzike, aache vijana wakiendeleze hiki chama pale ambapo yeye ameishia, basi chama kiweze kwenda mbele zaidi.
Ni maeneo gani unaamini Tundu Lissu anamhitaji Mbowe katika kipindi chake atachukua madarakani?
Kwanza Tundu Lissu ni lazima ajifunze yale mazuri ambayo alikuwa anayafanya mwenyekiti Mbowe. Kuna mambo mengi mazuri ambayo Mbowe amefanyaje? Ameyafanya. Kwa hiyo jambo la kwanza, mwenyekiti ambaye ameteuliwa, ambaye tumemchagua kwa sasa, anatakiwa akakae meza moja na mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake ili aweze kushare experience. Kwa sababu tunajua Mbowe bado alikuwa na mambo mengi mazuri ya kufanya, lakini yale ambayo alikuwa anataka kuyafanya mheshimiwa Mbowe, sasa ile mipango mkakati, yale malengo ambayo alikuwa nayo, ile vision ambayo alikuwa nayo ya kutaka kukipeleka hiki chama mbele, basi amkabidhi Lissu pale alipoishia, Lissu aanzie hapo kwenda mbele. Na mimi ninaamini kwa sababu tunakwenda kuwa na mshauri mzoefu Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, ninaamini hiki chama kitasonga tena kwa spidi ya hali ya juu sana, kwa sababu tunajua Lissu anazungukwa na mwanasiasa mbobevu, mwanasiasa aliyekomaa, na ninaamini Mbowe hawezi kuvumilia atakapoona hiki chama kinafanyaje, kinakwenda. Hiki chama kwa hapa tulipofika ni cha kwetu sote sisi kama wanachama. Hiki chama sio cha Tundu Antipas Lissu wala sio cha Freeman Mbowe. Hiki chama ni cha kwetu sisi sote. Sisi unaotuona viongozi tuliokuja kupiga kura, sisi pia tumepewa dhamana na wananchi ambao ndio wametupa dhamana ya sisi kuja hapa. Na sisi Tundu Lissu ndio tuliompa dhamana ya yeye kukiongoza hiki chama. Kwa hiyo asije akafika mahali akavimba kichwa au akajiona yeye ni bora kuliko mwenyekiti ambaye tumemstaafisha leo, ila tunaomba mwenyekiti ambaye tumemchagua aende akakae, ajifunze na akubaliane na ushauri atakaokuwa anashauriwa na mwenyekiti ambaye amemaliza muda wake.
Pascal Chibala Nikisema kwa Kihehe nitasema you nailed it, maana yake umeweka vizuri kwamba asipate kichwa, ni wakati sahihi yeye kwenda kuchukua yale ambayo kufanya mwenyekiti na atumie ushauri, lakini pia atumie nafasi ya kumtumia mwenyekiti vizuri, angali uhai na anaweza kumshauri.
Yes.
Uwe na siku njema.
Asante, asante sana.
Ni miongoni mwa wajumbe hapa, huyu anatokea mkoani Iringa ambaye tuko naye hapa. Nizungumze na ndugu yangu hapa, miongoni mwa wajumbe. Steven, ni mjumbe kutokea wapi?
Anatokea jimbo la Kavuu. Wananchi wa jimbo la Kavuu walikuwa wa kisiasa. Tunataka kwenda katika mkutano mkuu na hicho ndicho ambacho kimenileta mimi binafsi kwenye huu mkutano, ili kwamba niweze kufanya kile ambacho walinituma. Mkwamo wa kisiasa, tukiangalia uchaguzi wa mwaka 2019 wa serikali za mitaa, 2020 na sasa 2024 tunaenda 2025, tunakwenda kwenye uchaguzi huku tukiwa na mkwamo. Walisema katuleteeni mtu ambaye atatuondoa kwenye mkwamo wa kisiasa tulionao.
Okay. Kwa hiyo walichowaambia, walichokuagiza wewe na wengine kutoka Katavi ni kuhakikisha wanatoka kwenye mkwamo wa kisiasa. Tayari mmeshafanya maamuzi. Unaona haraka kiasi gani ya kuelekea mabadiliko ambayo mnatamani na kutoka kwenye ule mkwamo mlokuwepo?
Ninaona katika maamuzi na dalili zinaonesha, japo hatujatangaziwa matokeo ya uchaguzi, lakini ninaona kabisa kwamba uharaka ambao tunakwenda kuuona ni pale ambapo mabadiliko ndani ya chama yakianzia kwenye katiba yetu yanakwenda kufanyika. Lakini vile vile tunaona kwamba pale ambapo tumekuwa tukichukua hatua ambazo sisi stahiki, mkwamo unapokuwa unatokea, najua sasa tunaenda kuchukua hatua stahiki kuhakikisha kwamba tunaondoka katika mkwamo tuliokwama.
Nashukuru sana, wasalimie Katavi.
Asante sana.
Sawa. Nilikuwa ninazungumza na wajumbe na naendelea kuzungumza nao hapa. Nyinyi simameni hapa wawili. Simameni hapa wawili. Ehe. Okay, Athman Rajabu na Hamisi Kisoma, mko poa? Mko fresh kabisa? Karibuni Dar es Salaam. Unatokea mkoa gani?
Morogoro.
Unatokea mkoa gani?
Morogoro, wilaya Kilombero, jimbo la Mlimba.
Safi, wote mnatokea Morogoro. Mpaka mnafika Dar es Salaam. Wewe ni kitu gani hasa kwa kinakuambia unatakiwa unapaswa kwenda kupigia kura leo? Yaani ni kitu gani kwa kinakuambia mimi lazima nikapige kura na nimpigie mtu fulani?
Ukweli ni kwamba kwa mujibu wa chama chetu kila baada ya miaka 5 tunapiga kura.
Kufanya uamini unatakiwa upige kura unaenda kupigia.
Ni kumwamini mgombea ambaye niliamini kwamba katika yeye bila shaka tutazidi kusonga mbele kuendesha chama chetu.
Kitu gani ambacho kilikuwa kinakupa nguvu ya kusema sasa napiga tiki kwa mgombea niliyempigia kura? Angalia.
Kwanza nashukuru. Okay. Nashukuru ndugu mwandishi wa habari. Kitu kikubwa ambacho kimenisukuma ni background ya Mheshimiwa Tundu Lissu. Kwa sababu Tundu Lissu katika historia yake ni mtu wa mageuzi, ni mtu mwenye msimamo, ni mtu mkweli, mwadilifu. Kwa hiyo tokea amejiunga na hiki chama, anakuwa na utaratibu mzuri kwenye vikao anapokuwa anakutana na wanachama. Lakini kubwa zaidi, kitu ambacho kimenisukuma zaidi kumsupport na kutoa kura yangu na kufanya kampeni mpaka Tundu Lissu, Mheshimiwa Tundu Lissu leo aweze kushinda, chama kimecompromise.
Sawa. Kama utapata nafasi ya kukutana naye sasa hivi kwenye corridor, tofauti na kauli ya hongera mheshimiwa, utamwambia afanye kitu gani cha kwanza?
Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya, kwanza chama kimeshinda, lakini kitu ambacho cha kwanza anatakiwa kufanya, awaunganishe wanachama viongozi.
Utakapokutana naye kwenye corridor, let's say hata umeenda washroom kwa kukutana naye, au hata kwenye chai na mambo mengineyo, kwa siku hii ya leo, unaweza kumwambia kitu gani cha kwanza akifanya?
Jambo la kwanza kabisa kuondoa makundi, kwa sababu siku okay.
Utakapokutana na mwenyekiti ambaye matokeo atakapotangazwa, kama atatangazwa haya ambayo mnaamini nyinyi, atakuwa yeye sio mwenyekiti tena, atakuwa mwenyekiti mstaafu. Utamwambia kitu gani afanye kushirikiana na huyo ambaye ataingia madarakani kama atatangazwa?
Mheshimiwa Mbowe kwanza ni mtu mwenye hekima na busara. Nitakachomwambia tu kwamba anatakiwa experience aliyokuwa nayo ajaribu kuwa na mheshimiwa mwenyekiti, hajaribu kumuelekeza na kumpa ushirikiano katika zile hatua ambazo yeye amepita, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yeye anayajua, alikuwa mwenyekiti zaidi ya miaka 21. Kwa hiyo kuna umuhimu Mheshimiwa Mbowe sasa yale mambo ambayo yalikuwa Lissu, Mheshimiwa Lissu hayajui, anatakiwa aweze na kumkabidhi ofisi. Hili ndio kubwa.
Haya, na wewe ukifanikiwa kukutana na Mheshimiwa Mbowe sasa hivi, akwambia bwana, hali gani ndugu yangu, Chadema People's Power, no hate no fear, utamwambia kitu gani cha kwanza asiache kukifanya kwa huu muda?
Ni kwa haraka nitamwambia tu mheshimiwa, wewe ndio muasisi wa hiki chama, na kama muasisi wa hiki chama ni kuombe basi busara na hekima ikuongoze, na kwa sababu na imani na yeye kwamba ni mtu mcha Mungu, ameongoza chama kwa hekima na busara, basi atumie busara zake kwa msimamo mmoja. Na kwa bahati nzuri yeye kwa nafasi yake ni mjumbe wa mkutano mkuu mpaka atakapokufa.
Nashukuru sana, muwe na siku njema, kila laheri kwenu. Ni miongoni mwa